Namna tukiachana na hayo sasa ni kwamba tuelekee katika gatuzi la Busia ambapo wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Busia, mtazamaji, kutenga fedha za kutosha ili kuweza kunusuru na kuimarisha chuo cha anuwai cha Lupida kilichoko katika eneo bunge la Nambale katika kaunti hiyo. Wakiongea katika chuo hicho wakati wa mkutano wa hadhara wa chuo hicho, mtazamaji, waliweza kusema kwamba ama walitaka usimamizi wa gatuzi la kaunti kuweza kuingilia kati ili kuweza kuangazia ujenzi na miundo misingi katika shule hiyo ambayo inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa madarasa, vifaa vya mafunzo, umeme pamoja na maji ambayo imekuwa ni tatizo kuu ambalo limekatiza na kutatiza shughuli nyingi katika chuo hicho.
The institution is called the Lupida Vocational Training Center. Up to now, we have an enrollment of 158 trainees. We have inadequate facilities like workshops, training equipments, trainers. We ought to offer technical courses like welding and fabrication. We have ICT. We have fashion and design, whereby we have electrical equipments. Now, minus electricity, we are doing zero work. We cannot meet that.
Lakini hii facility tunapitia changamoto nyingi sana ambazo tunaomba serikali ya kaunti itusaidie kufanya location kwa hii facility, kwa sababu hii facility haina administration block. Walimu inawabidi watumie darasa moja na wanafunzi, tena ndio ofisi ambao wanatumia. Hii facility haina maji na wanafunzi ambao wanafanya masonry wanataka maji, wanataka wayatumie. Hatuna maji kwa hii facility. Tunaomba serikali ya kaunti itujichimbie hapa maji iweze kusaidia hawa watu. Haina stima na courses nyingi kama welding, kama kompyuta zinahitaji stima. Tunaomba serikali hata kama ni ya national government ambao wanaweza kutusikia, watuletee stima kwa hii facility iweze kunufaisha wanafunzi ambao wanatoka.
Watu ambao wanashona wanahitajika wawe na material ambayo itawawezesha ili waendeleshe hiyo kazi yao ya cherehani. Na shule yetu tunaona ya kwamba vitu kama hivyo hizo haviko. Kwa hivyo tunaomba serikali iweze kutusaidia katika institution hii ili watoto wetu waweze kupata nafasi nzuri ya kuendelesha masomo yao kuliko watoto wetu kuweza kuhangaika. Wamekuwa wakitafuta mahali ambapo wataweza kujishikilia ili waendeleshe masomo yao.
The trend of allocation in terms of as we analyze the budget, we notice that this facility, this institution has been allocated. The last allocation was from 2015-2016, and up to now we are in 2022-2023, and we are preparing the budget for 2024-2025. So in terms of allocation, what I can inform the county government is to ensure that during the coming year 2024-2025, they should allocate funds towards number one, equipping this facility, number two, construction of administration block, and the county government needs to allocate resources to ensure that this water project is completed, and also ensure that there is electricity connectivity.
Namna tuachana.